Alikuwa nani?
Jean Baleke yule nani?
Kwa sasa yule ni mtu gani? Kwa sasa kilio iko kwao. Jamani, Jean Baleke hana mkataba ya mwezi 6 Simba. Jean Baleke sio mchezaji ambao alilipa ila nusu nusu kama wachezaji wa matimu nyingine. Ukiona Jean Baleke anaondoka Simba, kuwa na amani, lala, atarudi tu.
Kwa hiyo
Hamuna mchezaji achezee Simba alafu atamani kuondoka. Ila kuna watu wanachezea matimu nyingine, chumbani yao wamejaa jezi za Simba kuliko za matimu ambao wanachezea.
wapi?
Au nadanganya?
Unasema kuna watu wako timu nyingine ila chumbani kwao jezi
Majezi ya Simba iko watu wanaongea kitu uongo master. Aucho ana jezi ya Simba.
eh?
Nataka kujua mara baada
Alide Aucho. Ngoja tuongee. Alide Aucho. Hujamwona na jezi wa Simba?
Tumewahi kumuona.
Sasa. Unaweza kuangalia sasa, ina maana wachezaji zao wanao majezi wa Simba mengi kuliko majezi ambayo. Kwa sababu gani? Simba ndio timu ya ndoto ya maekpe nyuso. Ukitaka kuwa na furaha, fuatana na Simba master nanga.
MC Petit, wachezaji watatu mmeshawashusha mpaka sasa hivi. Onana alishushwa kutoka pale Rwanda, lakini Kramo alishushwa kutoka Ivory Coast.
MVP. Sema MVP.
Maloni tumemwona leo ameshushwa.
MVP.
Kwanza
Most valuable player.
usajili huu ambao umeshushwa mpaka sasa, tia neno kwanza hapo kabla tujaendelea.
Kwanza na kati ya mokili hawa eza na ba ekpe mibale. Hii hapa mwenye dunia iko matimu mbili tu ambayo inatikisa usajili duniani. Simba na Man City.
Hizi ndio timu zinazotikisa usajili.
Duniani ni Simba na Man City. Matimu nyingine zote zinabomolewa.
MC watu
Chelsea inabomolewa, Tanzania hapa kuna timu inabomolewa.
sasa MC watu wanasema Onana ametoka kwenye ligi ndogo hawezi akafaulu hapa Tanzania.
Ligi ndogo jua nini?
Rwanda ligi ndogo aitokea Rwanda.
Niyonzima alitokea wapi? Medi Kagere ni mtu gani?
Mtu ya Rwanda.
Patrick Mutesa Tabu aka Mafisango alitokea ligi gani?
Mtu ya Rwanda.
Sasa huyo mtu ambaye anaongea kwamba Rwanda ni timu ndogo, ungemuuliza je, uko na akili?
Kwa hiyo nimuulize
Unajielewa? Je, uko na akili? Kweli unasema mtu alitokea Rwanda hapa ataharibika ligi ndogo. Mafisango leo hii mpaka leo Mafisango kila mtu anaimba jina yake.
mido ya Mafisango ile.
Ehe, Mafisango kila mtu alitokea Rwanda APR. Alifuatana na Tanzania.
MC Petit
Mtu nani aibite Mafisango? Mafisango ni Kongole. Rwanda ilimupa mpaka kitu gani? Ilimubadilisha jina yake. Mafisango anaitwa Patrick Tabu Mutesa. Hiyo ndio jina yake. Mafisango ni AKA walimupa Wanyarwanda.
kwa kupiga boli
Ozomona wakamupa na Citizen akawa mtu ya Rwanda ili afuatane na timu ya mpaka leo anatajwa kati ya wachezaji bora waliocheza Tanzania. Haruna Niyonzima mtu gani amjui?
mtu ya Rwanda ile impiga boli kweli kweli.
Sasa sasa Haruna alitokea wapi?
Rwanda.
Sasa huyo mtu ambaye anasema Rwanda ni timu ndogo, muulize, je, una akili?
MC jana wapi?
Wanawake wazuri Tanzania wapi wanatokea wapi? Sasa wewe Rwanda unaiweka ndogo juu ya kitu gani?
Huko huko. Yes, kwa Rwanda sio ndogo.
Si haya nchi ambayo inatengeneza magari. Nchi gani?
Rwanda.
Sasa wewe una kwenye nishakutolea hizo mfano ya wachezaji.
Sasa tunazungumzia kwenye mpira. Kwenye hii. Basi tuachane na hiyo MC. Jana wapinzani wako wameshusha defender, beki la sura ngumu.
Gigi jina yake anaitwa Gigi.
Umeliona kwanza, umeliona kwanza. Anaitwa Freddy.
Jina ya Nida anaitwa Gift. Na Tanzania kuna mtu anaitwa Gigi, jina ya Nida anaitwa Gift. Master Nanga. Sasa
Unataka kusema nini hapo? Maana unalinganisha vitu viwili hapo. Unataka kusema nini?
Si ni majina.
Of course ni majina, unataka kusema nini?
Mtu na pacha wake. Duniani watu mbili mbili Master Nanga. Kwa wameleta Gigi kuletea Gigi.
MC
Usajili ambao wa mchezaji walioleta yule Master Nanga huwezi fanisha na mchezaji yote ya Simba. Yule pale jinsi unamuona akikuya Simba huwezi linganisha hata na beki namba 3 ya Simba nani? Kennedy. Beki chaguo ya 3 Kennedy huwezi fanishana naye.
MC Petit
Juma. Wao ndio wameleta mchezaji yule, nakwambia jinsi nakwambia yule mchezaji hata milioni 50 hajakamatana naye.
Yule mchezaji
Hata milioni ndio jinsi nakwambia hata milioni 50 yule hajafikia.
wenyewe wana kwenye ngao wanawaombea nyinyi msije mkatolewa Singida ili huku akae Onana kule
Sasa
akae Freddy.
sasa sisi tumeitukana bodi ya ligi na TFF.
Kwa nini?
Kwamba kwa nini wapange eti atukutane nao machi wa kwanza. Wanaomba tukutane na wakutane na sisi tumfunge Singida Na wao Kwa sababu kumfunga Azam hiyo kitu hawezi.
wamfunge Azam. Sasa si Azam mbona umemfunga msimu huu mara mbili?
Hiyo kitu hawezi. Kwa hiyo sasa sisi tunatuka tena, mimi ndo nikiongoza naitukana bodi ya ligi ya Tanzania na TFF. Matusi ya juu sana ya nguoni.
Hauogopi?
Sio natukana. Hivi kweli wametupeperushia ndege. Walishindwa nini kutupanga si tuanze na mutani? Yani wai walishindwa kutupanga si tuanze na mutani.
Ndio kitu ambacho kinakuuma wewe.
Hiyo ndio kitu inaniuma. Wao wanasema eti oh, mimi nachukia kwamba sianzi na wao. Wao wanaongelea juu ya kwamba nikishinda sijui na yeye sababu yeye kushinda hawezi. Mimi nachukia kwa nini sikutani naye.
Lakini huyu MC
Natukana bodi ya ligi. Ulisio kutupangia sisi tukutane na nani?
MC huyu naye sema hawezi kumfunga Azam msimu uliopita amemfunga mara mbili na sare mara moja tu. Nyinyi ndio ambaye
Master nanga jinsi nakwambia. Azam, angalia, tunaangalia hapa Tanzania. Timu ambayo inatikisa kwenye usajili ni timu gani? Au ambayo imefanya kizuri kwenye usajili.
Ah, wewe si umesema Simba ndio imetikisa kwenye usajili?
Anayemfuatia kwa mbali.
Sasa hapo sema wewe.
Hapo sema wewe.
Anayemfuatia kwa mbali ni Azam.
Hapo sema wewe.
Sio Yanga.
Katika timu ambayo haitikisi usajili zake ni Yanga. Kwa usajili gani ambao amefanya?
Namba 6 anakuja ujue.
Yuko wapi? Kama
Anakuja.
Jana nchi imetikisika.
namba 6 walikuwa hata wamsajili, si tuliiba. Tulishamchukua airport. Sasa mtu gani unasema tena? Mtu gani? Namba 6 nani?
Wenyewe wana Yanga.
Numero 6 jinsi walifanya kitu gani? Waliongea ni mtu ambaye sisi tayari tulishachukua airport. Labda wahangaike na mtu mwingine. Ila sisi tayari tulishachukua airport. Pale pale wametoa macho, sisi tumechukua mchezaji tumeondoka naye.
Mbona wenyewe wanakuambia nyinyi hamna hela za kupora mchezaji wao? Wakimtaka mtu hawezi kutoka na weka dau uzuri, nyinyi hamwezi kufikia.
Hiyo ni mdomo bana ngonga, ila sisi tumechukua mchezaji airport, viongozi wao wanajua. Alifika yule mchezaji ilikuwa usiku. Fabrice Ngoma. Jezi namba 6.
Akasinya kwenu.
Aza mwana Kongo, aza Kongole.
Anakongwa.
Kwa hiyo msimu nao
Yule ndo namba 6 ambaye alikuwa anamuongea, wanamuimba. Akuje pale tukachukua yeye, tulichukua. Moyo zao zinajua. Hiyo kitu wanaelewa. Na wakikaa vibaya tunachukua ingine. Pale pale Elpon.
Ni kama msimu mmedhamiria sana, mnashusha majembe kwa
Hawa wachezaji wenyewe wanaowapakia kwenye Fresta kutokea Uganda hao wanaokuwapokelea wachezaji na huyu beki umemtaja. Kaja na basi Master Nanga.
Freddy. Amekuja na mwewe bwana.
Mwigen. Mche anakuwa na basi. Tokea kule mwenye Uganda ingilia Bukoba mpaka wapi pa?
Jangwani.
Magufuli stendi. Mche anatelemuka, huwezi kuwakuta viongozi wa Simba wanafuatana mchezaji Magufuli stendi Master Nanga.
MC
Mchezaji akupita airport lazima tuchukue akiwa mzuri.
MC,
Hawana hela ya kushindana na sisi.
Mimi nikushukuru sana.
Merci, merci. Sasa mtu gani unasema tena? Mtu gani? Namba 6 nani?
Wenyewe wana Yanga.
Numero 6 jinsi walifanya kitu gani? Waliongea ni mtu ambaye sisi tayari tulishachukua airport. Labda wahangaike na mtu mwingine. Ila sisi tayari tulishachukua airport. Pale pale wametoa macho, sisi tumechukua mchezaji tumeondoka naye.
Mbona wenyewe wanakuambia nyinyi hamna hela za kupora mchezaji wao? Wakimtaka mtu hawezi kutoka na weka dau uzuri, nyinyi hamwezi kufikia.
Hiyo ni mdomo bana.